Shida gani? Alafu nawapigia kwenye simu hawapatikani, shida nini? Mm. Ise, hii changamoto. Ah. Halo?
Naam.
Habari za sasa hivi?
Sasa salama.
Vipi, mbona sijapata mrejesho, inakuwaje? Naona kimya kimezidi.
Bosi, kuhusu salama. Ila sasa jana narudi kwenda kwa madam kwa changamoto.
Changamoto ipi hiyo?
Moto ambayo maana pale njiani pale kukutana na askari. Kwa maana hiyo yule askari akatukimbiza. Kwa maana hiyo pale kila mtu alienda kivyake. Kwa maana hiyo sijamuona mpaka leo ndio.
Sasa huyo askari aliyewakimbiza nyinyi unamfahamu? Ulishai kumuona?
Yeah, of course. Kwenye macho na sura yule najua kama sura naijua, nilikutana naye hapa muone ile.
Sasa kwa nini wewe unashindwa kuwa makini? Na nilikuambia inabidi unapokuwa upo na mzigo barabarani inabidi unakuwa makini. Sasa kwa nini na kati ulisema huyo dogo unamfahamu, shida inakuwaje sasa? Tunampata vipi? Na vipi ulishaienda naye mara mbili mara tatu kwenye kazi?
Ya, kwenye kazi hata kama mara nne hivi nimekutana naye.
Mara nne.
Ya.
Sasa kama huyu amepotea na hujui alipo inakuwaje? Kwa sababu unajua hatuwezi tukajua usalama wetu kuanzia sasa hivi, na unaweza ukakuta yeye ndo aliyekuwa anatuchomesha.
Au wote makini, wote waweze makini.
Wewe uko wapi? Mimi niwe makini au wewe uwe makini?
Wote makini, hata mimi makini, hata yeye pia. Maana mwisho wa siku dogo ile mwisho akakuchoma kabisa.
Lakini wewe si nilikupa silaha?
Na
Sasa kwa nini umepewa silaha hafu unashindwa kuitumia vizuri? Unashindwa kujilinda wewe mwenyewe, unaniambia mimi niwe makini?
najua ndio najua katika silaha, ila sasa kwenye mazingira ambayo tukuwepo tuna silaha ajabu sana sasa je,
Sasa umesikia? Umesikia?
naam,
Na kuomba uje nyumbani sasa hivi hapa.
haina shida.
Tukutane nyumbani sasa hivi, yani chap.
Basi sawa.
Huu ni uzembe, haiwezekani kabisa, mambo ya kijinga. Ah. Shit. Vipi afande Juma? Safi, kwema? Bwana samani bwana. Vipi, mbona naona vijana wangu wanasumbuliwa barabarani, shida nini? Au kuna afande mpya ameletwa? Maana sielewi, naona mizigo yangu sasa hivi hakuna kulala usiku kucha, asubuhi, mchana, jioni, naona ni maskari tu sehemu zangu za biashara wanaingia. Shida nini? Sasa kama kuna ukaguzi, hayo mambo unanipigia simu unaniambia mimi nakuwa najua najipanga vipi na vijana wangu wanakuwa wanakaa kwenye position gani? Juma, tunakupa hela ili utufanyie kazi Juma. Angalia ndani ya mwezi mmoja nimeshapoteza mzigo zaidi ya milioni 200 kweli Juma? Eh? Na wewe upo. Sasa wewe wa nini na unafanya kazi gani? Sasa wewe wa nini Juma na unakula hela zangu? Eh? Niambie bwana, kama kazi imekushinda nijue nafanya vipi. Haya bwana, mi basi naomba ufanye hivyo kwa sababu ujue, yani mpaka sasa hivi sielewi, yani nipo katika, yani kichwa changu kimevurugwa kabisa, nishapoteza hela nyingi. Afu nasikia kuna kijana wangu amepotea. Vipi kijana wangu hamjamkamata? Ah, basi naomba fuatilia kwa ukaribu bwana. Haya, sawa sawa, nadhani nategemea simu nzuri kwako.
Okay. Okay, kazi njema. Mshenzi kweli huyo. Yaani mambo yangu yanashindwa kwenda kisa yeye. Hela tunampa, kazi hafanyi, inakuwa haina maana kumpa. Itabidi nijaribu kutafuta afande mwingine. Yaani itabidi nitafute afande mwingine. Ah. Okay, it's okay. Haiwezekani mtu anapewa mpaka bastola anashindwa kufanya kazi. Ngoja afike kwanza. Hii ni shida, haiwezekani. Haiwezekani. Hii ni shida. Kitu kama hicho, yani kitu kama hicho kinakuwa so personal. Say. Come in. Ah, kijana wangu.
Naam.
Naona umetii wito.
Ndio mwito bosi.
Ya, sasa
Yaani naishi na mwanaume hata ajali wala nini, nishamchoka yani. Bora tu niombe talaka yangu. Ana kazi, ana chochote, akitoka tu nyumbani anaenda kurudi, anarudi. Mimi nishachoka na maisha. Ndio akirudi tu aje kunipa talaka yangu, ile kitakachokuwa ndio iko iko. Sitaki maelezo yoyote.
Kampala, sauti wana Afrika Ghana, Niger na Sama, Burundi.
Safi sijui.
Safi tu. Vipi mazingira ya msosi mtaani?
Mazingira msosi, hela iko wapi? Umeondoka zako hapa hujaacha mia nyekundu na kila siku ndo kawaida yako. Unaingia ndani ukitoka na kuja, unaingia ndani ukitoka na kuja, hela hakuna wala nini. Unategemea kuna chakula hapa? Natolea na nini?
Sasa unajua wewe unajua kabisa mimi sina kazi, sasa maji. Sasa mbona unaniletea maneno kama hayo?
Sasa kumbe hauna kazi, unategemea kuna chakula hapa, mimi natoa mimi nalima au mimi kuna kazi nafanya?
Kwa ndo unanijibu hivyo sasa maji?
Sasa mimi nifanye nini jamani eh? Hakuna chakula, hakuna kitu chochote. Wewe ulivyoondoka ulitegemea nini? Si nilikwambia hapa niachie la chakula, mbona hujaacha? Mimi hakuna chakula, sijapika tu.
Kwa hiyo nashindwa kupiga simu hata kwa wazazi, rafiki yangu kujiongeza, sio?
Sasa mimi napiga simu, kwa hiyo kila siku nitafanya kazi ya kupiga simu nyumbani. Oh mama, mume wangu leo hajaniachia la chakula. Oh mama, mume wangu leo hajaniachia la chakula. Kwa hiyo kuweza watanichoka siku mbili tu baba. Kama umenishinda, nataka niondoke, nipe talaka yangu niondoke.
Umefikia huko mazingira sijui talaka jinsi gani? Sasa
Ndiyo nimechoka, nimechoka na maisha yako. Wewe uniachie la chakula, uniachie la nini?
msikilize sasa, msikilize.
Nimechoka.
Yaani hapa upewe talaka, upewe chochote. Umechoka, hujachoka utabaki hapa hapa.
Yaani usiponipa talaka yangu, nitajua mimi mwenyewe cha kufanya. Afu ndo utaniona kama mimi jeuri au sio jeuri.
Sasa mimi nataka nione unachotaka kukifanya wewe sasa, afu tuoneshane sasa. Usirudi na mwenyewe naelewa, narudi hapa sielewi mazingira gani nakuuliza, afu unanifokea kama hivyo na napoa, sio mamsuri. Sasa sikilize sasa, mimi naenda hivi, nirudi hapo sikukuta, afu ndo sasa tuoneshana unataka kukifanya wewe sasa.
Mwanaume yani kumchoka yani. Anipe tu talaka yangu na ataona ninachokifanya, atajua nijue.
Vipi? Naona sijakuelewa tulivyoongea kwenye simu, bado sijakuelewa vizuri. Shida nini? Yeah.
Kwa kweli bosi, hujanielewa vizuri. Inamaanisha yule dogo yani
Achana na mambo ya dogo, nataka kuhusu mambo ya masuala ya mzigo wangu mimi. Sitaki masuala ya dogo. Naongea kuhusu masuala ya mzigo.
najua.
Masuala ya dogo mimi hapa siyataki kwanza. Nataka tuongelee kuhusu mzigo. Huyo dogo ndo mzigo.
Mzigo ule mzigo umefika mahala pake. Ila sasa tunarudi njiani tukutana na askari hapa. Tukakimbia.
Yeah. Ndio. Ina maana wewe Umeshindwa kujiongoza na kujitambua. Silaha niliyokupa iko wapi?
Nayo.
Naiomba tuone mara moja. Hebu nipe tuone, nipe, nikabidhi. Sasa wewe unajua vitu vingine. Sasa wewe unajua vitu unavyovifanya sijakuelewa. Umepewa kitendea kazi ukafanye kazi. Sasa wewe kwa nini unafanya uzembe? Na umepewa silaha ili ujilinde. Unajua silaha umepewa, umekabidhiwa kabisa. Askari mmoja anakusumbua wewe.
Sikia bosi.
Yaani nini unangatangata maneno?
Yaani
Ongea unyoke ueleweke, unangatangata maneno ya nini?
Yaani huyo bosi alikuwa mkali sana huyo nani?
Askari anakushinda una silaha, alikuwa na silaha
Ndiyo alikuwa nayo.
mmoja.
Ndiyo alikuwa na silaha.
Nyinyi mpo wawili.
Yaani shida bosi, yule dogo muoga sana baba mchafu. Yaani muoga mno.
Sasa wewe unajua mimi unaponishangaza ni kuniambia mtu muoga, afu umemleta wewe. Mimi yule simjui, wewe ndio uliyemleta. Afu unaniambia eti sasa bosi, unajua Niba mchafu yule muoga. Mimi huyo Niba unamjua wewe. Na ninachokuomba na ninakusisitiza tena kwa mara nyingine na mara nyingine na mara nyingine.
Ndiyo maana najua mimi.
Muona hii silaha, hii bastola, ukishindwa kufanya kazi basi jua itafanya kazi kwako. Umeelewa?
Ndio.
Tumeelewana?
Sawa sana.
Basi chukua hiyo silaha. Hiyo silaha na ukabidhi kwa mara ya pili, inabidi ifanye kazi. Haijanunuliwa kama pambo, imenunuliwa ili ifanye kazi. Alafu kesho kuna dili.
Wapi?
Kuna duka moja la Sonala nasikia lipo mitaa ya juu. Nasikia anafunga sana kazi na ameingiza mali mpya.
Na.
Kuna dili hilo nimelipata za chini chini. Kesho inabidi muingie pale mkafanye kazi. Nasikia na mzigo wa thamani ya milioni 300. Nahitaji kesho mapema asubuhi, kumeshapambazuka, uwe umefika hapa. Na wajaribu kuwapigia na akina Saidi kule, kina Kidevu wote wapigie simu wape taarifa kwamba kesho kuna kazi.
Haina shida bosi.
Tumeelewana?
Sawa bosi, nimekuelewa.
Naamini sitarajii kusikia tatizo lingine lolote linajitokeza, na sihitaji uniletee tena watu wa ajabu ajabu katika maskani yangu. Hebu jaribu kwanza kumfuatilia huyo dogo ujue yuko wapi. Inabidi ikiwezekana huyo dogo ukikutana naye popote pale utakapoonana naye, ikiwezekana ua kabisa, apotee katika uso wa dunia hii. Nimekupa hiyo bastola ili ifanye kazi ya mauaji pamoja na kuleta mali, si kwa ajili ya kucheza cheza nayo. Waonyeshe mademu zako akina Ashura, ukienda kwenye baa kule naona unaitoa toa ovyo ovyo. Sitaki hayo mambo. Umenielewa?
Nimekuelewa bosi.
Basi mimi nimemaliza, sina cha kuongea. Nitatarajia matunda mazuri.
Ondoa shaka.
Vipi, umeenjoy?
Nimeenjoy sana yani.
Au unataka leo uende kwa Ashura kule akakushikeshike kidogo akutoe uchovu? Unasema kijana wangu unanifurahisha, kazi unafanya vizuri.
Yeah.
Kazi unafanya vizuri. Kazi unafanya vizuri sana. Lakini huyo ni bamchafu katika macho yangu na maisha yangu. Sitaki nimuone. Maana nitakapoonana naye na nitakapomuona sitojua wala sitowaza ni sehemu gani ambapo nimekutana naye.
Yeah. Kweli mimi nakiri ya kwamba nimeathirika, leo sipo kingoni duniani nataabika, afya yangu na yumba na hara na kutapika, napiga kona tubu najua siku itafika, bado atakupima kagundua sio mzima, na sasa na jukumu la napiga kona tubu najua siku itafika, bado atakupima kagundua sio mzima, na sasa na jukumu la kuokoa jamii nzima. Dada,
Be.
Mungu wangu.
Kaka, mbona unaacha redio hiyo?
Ni bora wewe kuliko redio.
Okay, sawa.
Mambo?
Poa, mzima.
Usijali dada, ile redio ile haina umuhimu kwako. Unaitwa nani dada?
Naitwa Rahma.
Umesema ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea tu hapo kati.
Sasa mbona unatembea kwa miguu?
Amna, ni kawaida tu.
Ah, sio kawaida kwa mtoto mzuri kama wewe kutembea kwa miguu. Yaani mtoto mzuri kama unatembea kwa miguu?
Amna, kwa sababu naelekea hapo tu kati.
Hata kama unaelekea hapo kati, kwa mtoto mzuri kama wewe sio kawaida kutembea kwa miguu. Ningeomba unisaidie namba yako kama utojali.
Okay, sawa. Hii hapa hii.
Asante dada. Sasa dada, ningeomba nikusindikize kama utojali.
Haya, asante. Lakini unaacha redio ile.
Uzuri wako ulinichanganya dada, asante.
Lakini nimempa namba bure, mume wangu bado nampenda, ila tu na matatizo yake mwenyewe binafsi. Niachie hela ya kula, sasa nitafanyaje? Ngoja tu, inabidi mwanaume niende naye hivi hivi aweze kunihudumia, lakini mume wangu siwezi kumwacha.
Oh, vipi blaza?
Kama kawa vipi?
Fresh.
Ile.
Naona piga piga mazoezi.
Eh, no, mara piga tizi kidogo. Najua usiku ni shughuli yako kidogo nini.
Ah, sawa sawa.
Yeah.
Yaani inahitajika vijana kama ambao ni nguvu zao, ila kuwapata kama hawa ni issue sana, na sio kama baba mchafu yule ambaye. Sasa ngoja kwanza ndio nitamfuatilia mpaka kwao nikujue.